Furaha wanadamu hawaoni ubaya wanatengeneza.
Hata ukila kilo ya chakula una tabia ya kudai nyongeza. Zara, wewe ni mwanamke ambaye unanivutia sana, lakini kuna muda inabidi tuende na muda. Sasa hivi muda umeenda, naomba uniruhusu niweze kwenda.
Brown, naelewa, lakini wewe ni mwanaume ambaye unaweza kufanya chochote kile ambacho nakihitaji mimi, na hasa kipindi ambacho tukiwa kitandani umekuwa hodari sana. Naweza nikasema kwamba wewe ni mwanaume wa kwanza kati ya wanaume wengine wote. Kwa hiyo basi nakuomba usijaribu kunizuia, na angalau basi mara moja tu, naomba basi, nakuhitaji.
Tafadhali, mimi ni wako na nitabaki kuwa wako. Najua umenizoea sana na nakufahamu kwa uwezi kuvumilia, ndio maana nimekuachia japo siku moja tu kupumzika, zeni siku inayofuata nakuja. Tafadhali naomba uniache niende, nitakuja kwa ajili yako.
I know, but
Naomba unielewe.
Ninakosa furaha, wanadamu hawaoni ubaya wanatengenezaga wao. Hata kwa siku mara saba ufanye mema wao hawayaoni, wanachotaka ubaya, ubaya. Nimeshakiri kweli kafiri azaliwe hutengenezwa na dunia. Oh, dunia. Ukiwa nao watakupenda, hawatakusema kwa mabaya, ukienda mbali watasahau wema wako. Ndo maana naogopa kuwa mwema sana, maana haina maana watakusema na ubaya utakula nao na kucheka nao, ukiondoka kumbe wenda adui yao.
Hello.
Baby, nimeshafika hapa. Hii heli ambayo unanielekeza nifike katika hii nyumba nyeupe, na nimekaa muda mrefu sana sasa. Sijajua ni uelekeo upi nije, maana hata sielewi hapa.
Okay. Mbele yako kuna taa inawaka, kwa ingia kwenye hicho chumba moja kwa moja. Mlango uko wazi.
Ah, okay, inamaanisha hiki chumba nachokiona mbele yangu hapa na mlango wa brown na gate kwa nje.
Yeah, ndio.
Okay, I'm coming.
Ninakosa furaha, wanadamu hawaoni ubaya wanatengenezaga wao. Hata kwa siku mara saba ufanye mema wao hawayaoni, wanachotaka ubaya, ubaya. Nimeshakiri kweli kafiri azaliwe hutengenezwa na dunia. Oh, dunia.
Baby, kiukweli sina muda wa kupoteza kabisa mpenzi wangu, na nimesubiria hiki kitendo kwa muda siku 3, na ulikuwa unaniambia uko sawa, ila na imani leo utakuwa uko sawa mpenzi wangu, na tutafurahia kabisa hichi kitendo, si ndio?
Ni kweli nilikwambia siko sawa na ni zaidi ya siku 3, lakini pia bado siko sawa. Unajua tumbo linanisumbua mara kwa mara, Yaani kuna muda nashindwa kabisa hata kula. Isitoshe hata nikiwa nataka kulala, tumbo linakuwa linaniuma sana. So unajua tena mtu akiwa hajakula chakula hawezi kufanya mapenzi. Na kingine, unajua nitakuwa ninaumia pindi ambapo tumbo linakuwa linauma. So babe, nakuomba, siko sawa.
Unajua nini? Hata mimi pesa zangu sometime huwa natafutaga kwa shida sana. Yaani naweza nikapata pesa ndogo, lakini hiyo hiyo ndogo nikakutumia wewe ili mradi kidhi mahitaji yako, na nafanya hivyo kutoka ndani ya moyo wangu. Okay, sawa, tufanye kitu kimoja tu. Nafikiri na wewe usiwe sawa, acha na pesa zangu zisiwe sawa. Siku yoyote utapokuwa sawa, basi na mimi pesa zangu zitakuwa sawa. Tumeelewana eh?
No baby, sasa mbona umeingia kwenye masuala ya pesa? Mimi nikwambie tu siko sawa. Sasa unadhani ukiingia huko nani ataweza kunisaidia? Na unajua nakutegemea kwa kila kitu, sio hivyo? Basi nitajitahidi tu kufanya kwa leo.
Minakosa furaha, wanadamu hawaoni ubaya wanatengenezaga wao. Hata kwa siku mara saba ufanye mema wao hawayaoni, wanachotaka ubaya, ubaya. Nimeshakiri kweli kafiri azaliwe hutengenezwa na dunia. Oh, dunia. Ukiwa nao watakupenda, hawatakusema kwa mabaya, ila ukienda mbali watasahau wema wako. Ndo maana naogopa kuwa mwema sana, maana haina maana.
Bye. Okay. Kikubwa umenipatia kile kitu ambacho nilikuwa nakihitaji, so nimefurahi sana. Kwa heri.
Minakosa furaha, wanadamu hawaoni ubaya wanatengenezaga wao. Hata kwa siku mara saba ufanye mema wao.
Mpenzi wangu, unajua mara zote nikikuangalia uzuri wako unanifanya nione anga imejaa mwanga na nuru kwa kina ya mapenzi yako. Kiukweli siku yangu leo ilikuwa mbaya sana, ila walau nimekuona nimejisikia faraja. Lakini mbona kama hauko sawa? Kuna shida? Au hujaandaa chochote kitu, hujapika?
Namna nimeenda.
Sawa, twende basi, maana nimechoka, nahitaji kupumzika.
Minakosa furaha, wanadamu hawaoni ubaya wanatengenezaga wao. Hata kwa siku mara saba ufanye mema wao hawayaoni, wanachotaka ubaya.
Ulikuwa uniamini nini sasa? Ha? Ila kwa sasa unaniamini, si ndio? Kwa sababu nilikwambia nitakuja na sasa nimekuja. Naomba basi uwe unaniamini pale ninapokuaminisha kitu tafadhali.
Wasiwasi ni akili. Hata chizi mwenyewe pia ana wasiwasi. Mimi na akili zangu timamu. Na kingine, unajua uwepo wako ndo kila kitu kwangu. Sasa baba wangu, unataka utamu wako nikose nikaupate kwa nani? Na unajua kabisa mimi nikiwa na wewe naenjoy kwa kila kitu.
Kona zote unazijua. Umejua kuniweza.
Alafu wewe unajua nini Zara? Wewe ni mwanamke mzuri sana. Kuna muda na wakati natamani kuwa na wewe, kwa sababu naamini wewe ndo mwanamke ambaye unaweza kunipa burudani na nikaelewa nini maana burudani.
Asante kwa sifa zako, lakini sidhani kama unanizidi. Wembe.
Mbona unanishangaza sana wewe? Unajua kwenye maisha mfugaji anafuga ng'ombe ili mradi apate maziwa na nyama. Mkulima analima ili mradi apate mazao na nafaka. Hiyo yote ni kwa sababu ya kila mtu ana lengo lake kwenye maisha. Usije ukasahau, mtu pia akipenda anatamani alipo upendo kama fadhila ya kile anachokipenda. Juzi nilikwambia kila ninapokutazama uso wako ni mzuri kiasi kwamba ninaamini kabisa naliona anga lililojaa mwanga na nuru wa kina mapenzi yako. Lakini moyo wangu wenye mashaka umezidi kuthibitishia mashaka yake kwamba wewe sio tu mwanamke usiyeridhika, bali wewe ni mwanamke usiyeaminika. Kama mimi ningekuwa na madhaifu, kwa nini juzi tu hapa nimetoka kukuhisi na mwanaume mwingine, nikajipa muda nifikirie, labda huenda nimekufikiria vibaya, lakini leo tena nimekuta na mwanaume mwingine. Umenithibitishia na inatosha. Sina haja ya kuuliza, ila nilichogundua kwamba kumbe tu wewe sio hodari tu wa kuchagua, bali pia ni hodari wa kubagua. Vina vyako nimevielewa kwa sababu ni mrefu, mfupi, mweupe na mweusi. Hongera.
Wembe, wewe umefuata nini hapa? Si nishakwambia ukija hapa unipigie simu. Toka na muondoke. Toka!
Zahara, thamani ya vocha huonekana ikiwa dukani na mmiliki wake halali, lakini mteja akinunua huikwangua na kuitumia, haina thamani tena.
Zara, sasa tunafanyaje? Kwa sababu mimi nataka kuondoka, kwa sababu naona kama jamaa ataweza karudi na kisu ndani.
Okay. Utaweza kuondoka mwenyewe, tutaondoka wote.